Huduma ya Let Love Lead chini yake mtumishi wa Mungu, mwalimu wa neno la Mungu Dionis Buhanda, hivi karibuni ilifanya semina kubwa sana, semina ya vijana, semina ambayo ilifanyika katika mkoa wa Tabora katika kanisa la FPCT Yerusalemu, kanisa ambalo lipo jirani na shule ya wasioona ya Furaha, ni katika manispaa ya Tabora. Semina hiyo ilikuwa ni maalum kabisa kwa ajili ya kuzungumza na vijana. Mtumishi wa Mungu Mwalimu Dionis Buhanda amekuwa na kawaida ya kufanya semina kama hizo. Takriban kila mwaka amekuwa akifanya semina hizi. Katika semina hii vijana mbalimbali walijitokeza, na lengo kubwa la semina ilikuwa ni kwa ajili ya kuzungumza na vijana wale ambao wapo kwenye mahusiano, walio na wachumba, wanaotafuta wachumba, ama wale ambao wamewahi kuchumbia ama kuchumbiwa alafu uchumba ukaharibika. Vijana wengi walijitokeza katika semina hiyo, na sasa nikukaribishe basi uweze kutazama kila kitu ambacho kiliweza kuendelea katika semina hiyo. Jina langu ni Jacktan Msafiri, mtoto wa mwalimu Bebe Binticha. Tuwe wote mpaka tamati. Karibu.
None rero mwami sindoheba kuguhimbaza wewe, sitanyamaza kusema matendo yako yale unatenda kwangu Baba. Nimekuwa salama.
Riziki yetu Bwana, tunao riziki yetu, tuko mbele zako, tunao riziki yetu Bwana, tunao riziki yetu, tupe Bwana, tunaomba riziki yetu, tunao utupatie, tunao utubariki, tunao riziki yetu, tuko mbele zako Bwana, tunao riziki yetu.
Ongeza makofi kwa Bwana Yesu. Haleluya. Yes.
Wewe ni Bwana wangu, wewe ni Bwana, hakuna kama wewe Baba yangu, kwa matendo yako ni Bwana, unavyobariki wewe ni Bwana, hakuna kama wewe ni Bwana, unaheshimika ni Bwana wewe, dunia nzima ya jua ni Bwana, Bwana. Nimeamini kwamba ukiwa upande wangu na kuwa salama, ni nani awe juu yangu Baba? Hakuna kabisa. Nilipopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sikuogopa mabaya mimi. Uliandaa meza yangu Baba mbele ya watesi wangu. Niliinua macho yangu nitazame milima, msaada wangu Baba ulikuja kwangu haraka Baba ya. Oh, wewe ni Bwana. None rero mwami sindoheba kuguhimbaza wewe, sitanyamaza kusema matendo yako yale unatenda kwangu Baba. Nimekuwa salama katikati ya maadui zangu, pokea sifa Baba. Walitega mitego mingi Baba ili nife, lakini wewe umenipigania. Nitasifu milele yote Baba, kwa kuwa wewe ni mzuri Wewe. Dunia imejua kwamba wewe ni jemadari wa vita, hakuna mwingine kama wewe. Acha niime nisifu, utabaki kuwa Mungu hivyo hivyo ulivyo. Siwezi acha, nitatukuza matendo
Nikakumbuka kwamba sisi ni moto. Nikatamka. Hapo sasa natamka, najaribu ikishindikana. Nasema unawezaje kushika moto? Nilisema kwa kujiamini sana, ya kujiamini kwa mara ya mwisho yani. Unawezaje kushika moto? Maana kumbuka ni askari. Maaskari wanaenda fulani ya karate. Akikulaza karate ni chini. Nikawa nawaza sasa huyu mama anitwange karate humu ndani tena, hayo mambo yameanza lini? Nilipotamka hivyo, yule mama kaachia akafanya hivi. Nikasema hapo sasa nikawa na kiburi. Gusa moto uone wewe. Kuna moto huko kwenye hii ofisi kwa jina la Yesu, haleluya. Unajua nikawa na nguvu. Unajua muujiza unapotokea unatupa lift ya kwenda mbele zaidi, haleluya. Yesu akitaka tuendelee kusonga mbele anaachilia muujiza. Tukiona tunasema hakika huyu ni Bwana. Tunaenda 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 tunaenda. Watu wakitaka kurudi nyuma anawauliza, na nyinyi mnataka kurudi kwa sababu labda hamuonioni? Akiona mambo anaachilia kitu, watu wanasema huyu ni yeye, ni yeye kabisa. Na ishara hizi zinafuatana na hawa hawa wanaoamini kabisa. Kwa hiyo nguvu ambayo lazima ianze kumleta huyo wa kwako, kumleta. Hatumleti kwa juhudi nyingine yoyote kabisa. Sijui kiwango cha nguvu ambacho unacho wewe kinalinganaje kuvuta yule kaka handsome. Unamvutaje? Kuna wakaka hawaelewaki kama nilivyosema, wako busy, unakuta yuko benki busy. Kaka sasa hizi nzuri sana. Hata hakuangalii. Wanakwaza. Kaka samahani niulize, just ask. Ndio unajua hapa nimepatikana. Kaka haelewi. Usimvute hivyo, mvute kwa viwango vya nguvu. Nguvu za Bwana ndani yako ndizo zimkokote, zimkokote, zimkokote. Afu hutumii gharama, huingii gharama. Ukisema ununue perfume inanukia sana ili uolewe, utamaliza maduka yote. Kweli tutakuwa tunasikia harufu nzuri, lakini tutaanza kusema hii perfume ni ya gharama, huyu dada ana gharama, ukimoa imekula kwako. Tutaanza kugeuza tena msemo, tutaanza kuona kama vile wewe ni wa gharama. Ukisema nataka nivae viatu vile, ukitembea mpaka kushikilie, tutaanza kufikiri huyu kwa viatu hivi atakuwa mzigo. Lakini ukiwa na nguvu ya Bwana ndani yako inayovuta vilivyoshindikana, hatutakuwa na maswali mengi. Maswali yanakuja kama unafanya jitihada wewe mwenyewe ili uolewe, ili uoe. Sikiliza mtu wa Mungu, swala la kuoa na kuolewa kwa mtu aliyetulia na Bwana ni jepesi sana, kwa sababu hafanyi yeye. Haleluya. Akaamua tu kuniambia leo jioni jambo moja tu kwamba niko hapa, potelea mbali yaliyopita, nimeamua tena. Nakwambia huu mwaka utakuwa ni mwaka wa ajabu sana kwako, kwa jina la Yesu. Binti mmoja akiamua kusema ndani ya moyo wake kwamba upendo wa Bwana mrefu sana, wenye kina kikubwa, wenye kimo kirefu, mpana sana, upendo mwingi sana. Wow, huu upendo unakuonea shauku sana. Mtu akijaribu kukatisha maisha yako, Bwana anachechemaa. Ni upendo wa ajabu sana. Kwa hiyo Mungu ni mwenye upendo uliopitiliza. Hiyo ni pointi ambayo uondoke nayo leo, kwamba nazungumza na Mungu mwenye upendo uliopitiliza. Pendo za wanadamu hakuna mara zimeandikwa zina kina, zina kimo kikubwa, urefu mkubwa na upana mkubwa. Ni Yesu peke yake. Lakini pili, kiwango cha nguvu za Mungu kukaa ndani ya mtu huwa kinapimika. Kiwango cha nguvu za Mungu ambazo zimekaa ndani ya hawa vijana hapa, ukianza kuzipima zinapimika kabisa. Kuna chache, kuna za wastani na kuna nyingi nguvu za Bwana ambazo zinakaa ndani ya mtu. Naomba usikilize hii point vizuri, kwa sababu tunasema kiasi cha nguvu ulichonacho ndani yako Ndiyo majibu yako, ndiyo muujiza wako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo katika dunia hii si swala tu ya kuyatamani, si swala tu ya unayataka, yatahusiana na kiwango cha nguvu ya Mungu ambayo imo ndani. Kama jambo lile na kiwango haviendani, lile jambo haliwezi kutokea. Ndicho ambacho anazungumza kwenye mstari wa 20, basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo. Wow. Umeomba mangapi? Hayo uliyoomba, maandiko yananiambia Mungu anaweza kutenda makubwa zaidi ya hayo. Sema amena. Wewe unaomba nini mwaka jana? Unajua kuna mtu ameomba, Baba nisaidie, Baba ninunue bodaboda, ninunue bajaji, Mungu angalia tairi ya baiskeli yangu, Baba tazama. Umeomba hayo? Maandiko yananiambia kwa kukuhakikishia Mungu ni bingwa, ana uwezo wa kufanya makubwa ya hayo uliyoomba. Sasa piga mahesabu, ulikuwa unaomba nini? Ndio ujue kwamba kumbe Mungu anaweza akapromosha makubwa zaidi. Tusikiliza, makubwa ya yale unayoyaomba au unayoyawaza. Ila sasa ukiendelea pale mbele, kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yako, na kadri siku zinaposogea na wewe unazidi kubadilika. Acha kutegemea ile plan, njoo kwenye plan B ya kutengeneza ushirika na Mungu ambaye kwa huyo mume wako atake asitake atakuja. Wala sio kasema sijasoma yule labda nataka wasomi. We kama una kiwango cha nguvu cha kumvuta, kumkokota, atakuja. Hawezi kukataa. Na sio wewe unamleta, Mungu ndiye anamleta. Kwa kweli unaweza usio unafaa ukijiangalia. Mungu. Yaani Mungu ipo ingekuwa hivi. Mungu ukoje? Yaani Mungu ina maana dunia yote una mimi nifanye hivi basi, yaani kazi yako ina makosa lakini sio fair. Unajua unajaribu kumzodoa Mungu. Unamzodoa na kumzodoa na kumzodoa na kumzodoa. Usihangaike na hayo. Hangaika kutafuta connection. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wadada wengi wako busy kufikiri kufanya mambo ambayo yatafanya wapendwe. Kwa wanapoteza kutengeneza mioyo yao. Unajua Mungu anaweza kukuhifadhi. Watu wanasema yule dada atakoma, miaka imekuwa mingi kweli. Kumbe anajua anachotengeneza, anatengeneza ni tajiwa ndani ya roho. Miaka 90 haikumzuia Sara kushika ujauzito. Mungu akiamua anafanya tu. Na Mungu anafanya kwa kukomesha. Anasema huyu ameolewa amechelewa, nitampiga mapacha watatu. Kwisha habari yake. Anakutandika watatu, kwanza wanakuvuruga na kusumbua sumbua, huyu analia, huyu analia kwa mkupuo. Maziwa ni mawili, watoto watatu. Ili unyoke kwanza, hapo nakwambia mimi ndiye Bwana, nimekuja kufanyiza muujiza, kufanya shangwe na kicheko. Vitoto vinakuwa chapu chapu, unashangaa tu vinakuwa viko nasari, viko wapi, viko wapi? Na unavitazama vitoto vyako afu viko vizuri. Haya ni matunda ya kujimaintain kwa Bwana Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Maombi ya mtu mmoja jioni ya leo yawe kusema, e Bwana, nimesumbuka kutafuta wanaume, kumbe hapana. Kwa sababu hata maandiko yanasema hivi, ukisumbuka kuwatafuta utapata shida. Baba yako hawezi kukupa, anaweza kukuombea kama wakili, kumwambia Bwana atende, lakini anayegawana waume na wake ni Mungu. Bana Mungu. Ukienda kumbana Mungu, anaanza kukuhoji, mwanangu, unatambua kuwa mke mwema ndiye anapata mume? Najua wewe ni mwema kiasi gani. Mwambie Bwana, tazama moyo wangu, tazama moyo wangu. Nimejitahidi kwa kadri niwezavyo na Roho Mtakatifu akinisaidia kuwa mwaminifu kabisa. Na hata sasa naahidi tena nitakuwa mwaminifu na nitajitahidi kusimama kwenye zamu yangu vizuri na kumhudumia na kumtunza huyo mwanakaka utakayenipa. Kweli kabisa Mungu, niko serious. Wewe Mungu anaposema hivi aone uo serious kabisa. Mungu aseme kweli huyu yuko serious. Alafu kuna mahala Mungu anabonyeza, sijui ni kigani, sijui ni switch ipi, sijui imefichwa wapi. Unajua hakuna kitu kinashangaza yule yule ambaye hukutegemea akibonyeza hivi ta, unasikia tu, dada Rebecca, naweza kupata muda tukaongea. Sasa hapo dada, kama ulikaa muda mrefu sianza kuongea nini? Kuongea kitu gani? Niko busy. Usiwe busy sana.
Huyu kaka hana mazoea ya kukuita hivyo. Anza kuona kama ni sehemu. Wa kaka, labda sisi tutakutanaje kwa sababu ratiba zangu. Najaribu kumpa ratiba. Juma ngapi kwaya? Juma ngapi praise and worship? Hapo wadada wanaeleza vizuri praise and worship. Juma ngapi kuna kikundi cha wamama na mimi wanaenda. Ningepata nafasi kidogo tu dada tukapata kuzungumza. Usijifanye kama unajifanya kama vile muda ulikuwa una anyway, labda tucheki Jumapili baada ya service. Unajua wasomi siku hizi wengi sana. Kaka anakwambia hakuna shida. Kaka akija anakuja tena anakwambia, wow, sasa sina mambo mengi ya kuzungumza. Ndani ya moyo wangu kabisa nasikia unafaa kuwa mke wangu. Alafu wakaka wa rohoni hawazungukaji. Si niseme, niseme, si niseme. Hayo mambo ni ya zamani sana. Hali ya miaka ya nyuma, kaka anafunguka tu. Kawaida sana. Nasikia wewe ni mke wangu na nakuhitaji tutengeneze maisha, tuishi kama mke na mume hapo baadaye. Ndicho nachosikia. Unasemaje? Usizunguke sana. Yaani kuna mtu anaanza, nitaomba miaka 6 nimuulize Bwana. Miaka 6 wewe una miaka 51 alafu jumlisha 6. Unataka kuwezekea wapi wewe? Haya mambo nilikuwa nafundisha viashiria ambavyo Mungu anatumia kusema na watu. Mungu ni mwaminifu. Ukiwa umekaa na yeye vizuri, muda ule ule anasema mtu, huwa unasikia jibu la ndio au hapana. Muda ule ule, wala haihitaji gharama sana. Wewe nikamuulize Bwana. Yaani kama una Mungu akwenda kuuliza sana. Mungu wetu anakaa karibu sana. Mungu wetu naye ndani, unasikia tu kwamba yes. Sasa inabaki tu ni kuweka utamaduni kwamba basi ngoja leo nipate nafasi ya kumshirikisha Mungu. Ni sawa kumshirikisha Mungu. Hapo sasa unaenda kumwambia Mungu, Mungu kwa kweli Mungu uko wapi? Kile ni leo Mungu umenitokelezea. Huyu kaka amenieleza kabisa, serious kabisa kwamba anataka moja, na mimi ninachosikia, tendea kazi unachosikia ndani ya moyo wako. Usije ukasumbuka kutafuta majibu, kuuliza wapi. Mungu anasema na mioyo ya watu kabisa, ila kama umekaa vizuri na yeye. Kama uko vibaya, moyo utakudanganya. Ila kama uko na Mungu vizuri, kile unachosikia ni hicho hicho. Mwambie Mungu asante kwa hiki ninachosikia ndani ya moyo wangu. E Bwana. Kuna watu wanasema utajuaje kama mtu yuko serious au hayuko serious? Hivi vitu vinatuchanganya Mungu. Mtumishi tuambie. Sio amani na amani ya Bwana ipitayo fahamu za wanadamu iamue mioyoni mwenu. Ruhusu amani ya Kristo Yesu iamue. Anaweza akawa ni mtu wa ajabu sana. Amani ya Kristo haidanganyi. Wewe utajidanganya, ila amani ya Kristo Yesu itasema kile ambacho yenyewe inasema. Itakwambia kabisa huyu ndiye. Halafu mwili wako na matamanio yako yatakataa. Sasa yakikataa, hiyo kesi utabeba wewe. Mungu ana nafasi ya kusema, atasema ya kwanza, atazungumza na ya pili, atazungumza na ya tatu, halafu baadaye anakaa kimya. Anakuruhusu ufanye maamuzi kwa tamaa zako. Nimeona vijana wengi wakipata shida kwa kufanya maamuzi kwa tamaa zao. Lakini maneno marefu yana raha yake pia. Ukiwa unayatazama hata kwenye Biblia nywele zilipaswa ziwe ndefu. Kama haziko ndefu unapaswa kuweka kitambaa. Yaani nywele ni vazi kwa mwanamke. Safi, yale ya hivi, unayafanya hivi. Unayaleta hivi, unayasukuma hivi, safi kabisa. Wengine wanayabana huku nyuma, yanakuja mpaka huku, hakuna shida. Hata yakiburuza chini hakuna shida. Lakini mtu mmoja akikosea akafikiri kufanya hivyo ndio kunaleta mume, amekosea. Amekosea. Mtu akisema nataka nipake makeup leo, wakaka watakaoniona wapigwe butwa ya Roho Mtakatifu ili wanikubali. Sasa ni anakaa kwenye dressing table, anaona kwanza ni ndogo, anapaka na yakandamiza kandamiza kandamiza mpaka anakuwa kama kitumbua, amepaka we, anatokeza hapo, anashangaa asemeshwe. Anaanza kusema Mungu, sasa hizo ahadi zako za kweli ni zipi? Yaani na makeup hii kweli ya gharama, Mungu naniachaniza. Sikiliza, Mambo hayatakuja kwa kadri ya makeup unayopaka, yatakuja kwa kadri ya nguvu inayotenda kazi ndani yako. Ukitaka ndoa yenye ndoa ni gharama. Ukitaka uwe na mke na mume mna match, moyo unasema yes, kila hatua yes, yes. Si jambo jepesi. Lazima kuna mtu alikomaa, alikomaa kweli kabisa. Lakini pia nakumbushwa niseme, ukiona huolewi hoi, usifikiri Mungu amekuachaniza. Naambiwa niseme hicho kitu ndani. Na kuna mtu anafikiri kama vile wakati umepita fulani hivi. Wakati wako umepita, wa Bwana haujapita. Na usijaribu kumtengenezea Bwana mazingira kwamba sasa Mungu kweli, angalia jamani, kwa sura hii nitaoa na nani? Hiyo sio kazi yako. Kazi yako ni kuhakikisha nguvu ya Mungu ndani yako ambayo inaletwa na Roho Mtakatifu inatosha kumvuta yule msichana. Kuna wasichana ni wagumu. Morris anasema amen. Alishamtokea pengine. Kuna wasichana ni wagumu. Usifikiri ni mchezo. Wagumu mno. Unajua unaenda umeomba vizuri. Jamani, unajipinda. Baba, katika jina la Yesu, haleluya. Nikienda siku ya leo Mungu na ijulikane ni mke wangu, nimkuta kibarazani. Unaenda unamkuta jikoni. Yaani ni hatari sana. Yaani ni hatari. Na hapo umeomba sana. Unajua kuna mtu anasema, yule mtumwa wa Ibrahim alipokuwa kisimani alisema na iwe hivi, yule binti atakayekuja nikamwambia naomba maji ninywe, akanipa, halafu akawapa na ngamia zangu maji. Huyo ndiye. Kwa kuwa tu yule dada alikuja akafanya hivyo. E Mungu, nami nasema sasa, oh Bwana, katika roho usiseme kama huna uhakika, maana utamkuta bafuni. Unaanza kusema samahani Mungu, usifikiri ilikuwa serious sana, ilikuwa ni kwa ajili tu ya kulingana wewe Bwana wa Bwana. Naomba sasa ubadilishe tu, ni huyo huyo tu ambaye yuko bafuni. Bafuni pia Mungu ni sehemu pia nzuri, anajitengeneza. Utaanza kubadili maombi, lakini kimsingi ulipaswa kurudi nyumbani. Yaani tunashindwa, tunamchanganya Mungu. Yaani ukiamua kwenda na Mungu wa maandiko, kila atakachokuelekeza ni hicho hicho, wewe usilalamike. Ukitoka bafuni sema sio yeye, afurudi. Inauma maana ulikuwa unamtaka. Unageuza. Lakini Mungu anatupa second chance. Hata yeye Yesu alipoombea mtu upofu usitoke, aliomba tena na tena. Unaweza kuja tena. Mungu, ile ya kwanza ya kumkuta barazani naifuta kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Ile ni ngumu. Wasichana walio barazani hawakaagi. Ile familia imegundua barazani hawakai, baba yao ni mkali. Badilisha maombi, kandamiza nguvu. Tunataka nguvu, kiwango cha nguvu za Bwana kwa uwezo wa Roho Mtakatifu ndicho kitakachofanya mambo yawe. Haleluya. Kilichotengeneza muujiza, yule mtumwa wa Ibrahim yuko kisimani, anamaliza kuomba, anakuja binti aliyekuwa anamsema hata kama hamjui, sio kwa sababu alisema. Kuna nguvu ya Mungu iliyokusudia Rebeka aolewe na Isaka, tupate Esau na Yakobo, tupate Yakobo Israeli tunayoiona leo. Kwa kulikuwa na nguvu ya Mungu inaambamba kwenye maombi ya Ibrahim. Baba yake na Isaka ndiye anasema nenda katafute mtu hivi na hivi. Yule mtumwa anafikiria hivi, nikifika kule nasemaje? Na nimeelekezwa niende mji fulani, mtaa fulani kutafuta mke wa bwana wangu. Sasa nasemaje? Nasimama hapa kisimani. Sasa ninaomba iwe hivi. Yale maombi ni mazito sana, kwa sababu yule mtumwa hajui kabisa watu wanakujaje kisimani. Yeye anasema tu na iwe hivi sasa mbele za Bwana. Yule msichana atakayekuja nikamwambia ninaomba maji ninywe, halafu yule msichana akanipa maji nikanywa. Unaweza kusoma habari hizi kwenye Mwanzo 24. Akanipa maji nikanywa, halafu huyo msichana ajiongeze yeye awanyweshe na ngamia. Huu ulikuwa ni mtihani mkubwa. Ukiomba hayo maombi, imani ikiwa ndogo inakula kwako. Yaani binti aje kisimani, afu mwambie dada, naomba maji ya kunywa. Chukua kunywa. Hii na ngamia zako ngoja niwape. Si jambo jepesi wakati hujamwambia ngamia. Mabinti wa leo wa kizazi hiki wako busy na masuala ya college, wanawahi praise and worship.
Wana appointment, kapaka makeup, imetokea tu kama bahati mbaya amekuja kisimani kuomba hayo maombi. Kama hauko vizuri, ahirisha tuomba ya kawaida, kwa sababu dada utamwambia, dada naomba maji ninywe. Sasa unajua ukisema huyu bwana alikuwa mchokozi, kwa sababu kwanza Rebeka alipokuja alimuona akamwangalia. Maandiko yanasema akachota maji akajitwisha mtungi akaanza kuondoka, ndo akaomba maji. Fikiria ni wewe binti wa leo, mtu umemkuta hajakusalimia, utampa jibu gani? Hebu tafakari jibu, tujaribu kutafakari jibu zuri la kumshona huyu mtu awe na adabu. Haiwezekani wewe unafika pale uko busy, unawahi college, unawahi praise and worship, una maombi ya siku 21, siku 40, halafu nakwambia umeshajitwisha kabisa, dada naomba maji nini? Nafikiri unamgeukia kwanza, mwangalia kaka, zinakutosha? Muda wote huo nimekuja hapa kaka, vipi wewe jini nini? Nafikiri lazima utamweleza kitu. Anasubiri mpaka kwanza siombe mapema. Kwanza anze na salamu. Dada habari, dada umependeza eh? Uko vizuri. Ha, dada kama unakuja kuchota maji jamani. Wasichana wa sasa hivi wanapenda hivyo. Ndio hivyo, lazima nichote kwetu, mabomba yamekata. Yamekata. Alafu sasa dada, naomba basi maji ninywe na nini? Achukua hapa maji na hivi na vile. Ukijichanganya ukaomba hujamsalimia, ameshajitwisha nakwambia nimeshajitwisha, ingia mtoni kunywa, una mdomo. Ndivyo atakavyokuambia dada wa leo. Sasa nachozungumza hapa ni kiwango cha nguvu. Ukisema vizuri, kwa hiyo nampigia Baba magoti, ambaye kwa jina lake ubaba wote wa mbinguni na wa duniani unaitwa, awajalieni kwa kadri ya utajiri wa utukufu wake kufanywa imara kwa nguvu kwa kazi ya Roho wake. Roho wake akae na wewe, akupe kuongezeka katika nguvu, kwa sababu kiwango cha nguvu za Roho Bwana ndani yako ndicho kina nguvu ya kuvuta aina fulani ya mambo. Amen. Kuongea vizuri, usiongee tu kama mambo vipi mtoto wangu, uko freshi, niambie chabo chabo. Wewe unaongea na mchumba. Huwa anasema hao wasichana hawasomi hata mithali. Kuna namna ya kufungua kinywa. Usiongee kama mwanajeshi. Yaani namna ya kupangilia maneno, maana hautakiwi wepesi wa kusema. Maandiko yanatutaka tuwe wepesi wa kufanyaje? Wa kusikia. Lakini sio kusema. Kusema ni unasikiliza halafu unaanza. Yaani kaka, unajua kuna dada anakuita mpaka unasema nimeitwa na nani? Mama, kaka, dada. Yaani dada amekuita vizuri. Usiongee kama kibaka. Ongea vizuri, panga maneno vizuri, fikiri useme lipi wache lipi kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Maandiko yanasema mwanaume akisha kuoa ana hadhi kubwa sana kuliko kawaida. Ni unaongea na mtu mwenye mamlaka kubwa na Mungu amempa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini uwe mwenye kiburi kiasi hicho? Dada hajui kuongea na hata tu kisa kuongea. Makosa yasiyokuwa na msingi, ameelekezwa Bwana, sasa ufanye hivi na hivi na hivi na hivi, Mungu akinisaidia nitafanya. Hii dada, nakuelekeza mimi naenda kuwa mume wako, najua, kwani sijui? Hakuna mwanaume duniani ambaye angetamani kuishi na mwanamke mkorofi. Maandiko yako wazi, kuishi na mwanamke mkorofi anafananisha na uchukue sufuria na miiba, uchukue uende kwenye sufuria na upangue vile vifuniko vya soda zwi zwi kwenye sikio, kacha kacha, ndio sawa na kuishi na mwanamke mkorofi. Hiyo ni mithali. Mwanamke heri sifa njema kuliko marhamu nzuri. Anza kutengeneza sifa yako, na somo litakuja huko mbele, ni refu sana, la jinsi ya kupata kibali. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Mambo yale ya kiroho, Mungu akupe neema. Kuna vitu ukifanya unakuwa unique kwenye dunia hii. Watu wanasema mabinti za watu wamefanya makubwa mengi, lakini huyu amewazidi wote. Wazidi wote si jambo la kawaida. Haliko kwenye kuvaa.
Sana kufanyaje sana, kuna mwingine nguo hana, tusimhukumu, ila kuna vitu akifanya kusema mabinti humu kanisani wanafanya mambo makubwa, lakini huyu amewazidi wote. Utakuta ni kama umevutia kila mtu aguswe na wewe, aguswe na wewe, aguswe na wewe, na ukiona kila mtu ameguswa na wewe, uwe na uhakika siku zako za kuishi kwenu zinahesabika, unaandaliwa kwenda kuishi na mume. Mbingu zinatulia. Sikiliza, kuna kijana anaita. Unajua kuna watu ni waaminifu, wakianza kuita Mungu, Mungu hakuna jinsi anajifanya aelewi. Unasikia mtu anakuja huko iko clear. Umechemka baba, na unikumbuke. Hayo maombi peleka si wapi huko. Huwezi kuja kumweleza Mungu mambo hayo. Yaani kwa vile fulani unachumbia na unachumbia. Kwa vile fulani unaoa na unaoa. Tulia. Siku nikamuuliza rafiki yangu Yohana, akasema Yohana unaoa? Akasema baba. Alinijibu jibu ambalo nienda nikatika sema hili ni kijana nimetulia na Yesu. Kuna jibu ukipewa kielele chote kinaisha. Nikasema huyu jamaa sio jamaa wa kawaida. Vijana wawe na msimamo, wamsake Bwana awasaidie. Amen. Nataka niseme kidogo na wale wenye wachumba. Wewe uliye na mchumba, huyo mchumba wako usimtende mabaya. Kuna vijana wengi wangepewa huyo msichana, na kwa taarifa yako ukimchezea akapelekwa kwa mwingine, kwanza utakosa mchumba moja, lakini pili utajikuta unaishi kwa kutamani angerudi, lakini hatarudi. Makosa anayofanya ni yanabebeka. Kanaye upendo huvumilia. Mwambie mwenzako upendo huvumilia. Upendo hauhesabu mabaya. Mwambie upendo hauhesabu mabaya. Ni kweli amekukosea sana, lakini usipomsamehe wewe, ni nani atakayemsamehe? Unataka nani aje kusamehe? Hivi huwezi kubeba sura ya Bwana ukamsamehe? Ukamsamehe kabisa. Ukitaka mtu asiyekosea, toka kwenye hii sayari, tafuta sayari yako ambayo kuna watu wasiokosea huko. Na bahati mbaya kwenye sayari zote 8 zilizopo zinazogundulika, zinazotambulika, hakuna sayari ambapo kuna watu wasiokosea. Na kwa taarifa, watu wanaishi kwenye sayari ya dunia tu wanakosea. Mchumba wako amekosea, shike mkono, mwambie ni kweli umekosea. Ukizungumza na mwenzi wako kwa upendo, ukimwacha anabaki anasema Mungu wangu. Yaani unajua kuna mtu anamsamea anabaki anasema anisamee hajanisamee, yaani mpaka anashangaa. Hivi nimesamehewa sijasamehewa? Mpaka anapiga simu, kaka samahani, naomba unisamehe. Nimeshakusamehe. Hivi uko serious? Unajua ilikuwa ni kosa la kumpiga chini, lakini ana kaka ambaye hatazami hapa, anatazama mbele sana. Mabinti wanalia leo, walikosea kidogo tu wakaachwa. Walikosea kidogo tu wakaachwa. Kwa binti unakuta yuko busy kuhakikisha asikosee, na ukiwa busy kuhakikisha usikosee ndio unakosea. Wanakuwa busy kweli. Mungu saidia, Mungu isikuishe, nashukuru Mungu sikuishe, sijamkosea. Mungu ni Mungu wa miujiza. Yaani wewe uko busy kufikiri usikosee, sio busy kumtafuta Bwana anayesaidia watu wasikosee. Anakosa hata kuelekea, anakosa kwa ajili ya kaka. Kaka ni gaidi. Kuna wakaka ni magaidi. Nimepiga simu mara ya kwanza kupokea, sasa kuanzia leo mimi na wewe basi. Kaka, si mtu kaka. Mama aliniita potelea mbali maza hoti hoti. Unajua ndio mahusiano yamekufa vile. Kaka, kaka please naomba basi unipe nafasi ya mwisho. Wadada ni wazuri kwenye mahusiano, wanajitahidi sana. Nipe nafasi ya mwisho kaka, sio hivyo nani kweli yani Oscar jamani. Nafasi ya mwisho. Dada anapiga na magoti. Kaka, nafasi ya mwisho. Nimeshasema hivi. Toka mbele yangu. He. Alafu dada anafikiri utani, kumbe ndio mahusiano fanyaje? Imekwisha. Kesho namkuta huyo kaka ana mtu mwingine. Huyu kaka ana pepo, anahitaji kuombewa. Yeyote ambaye haamini kukosewa kupo, kama haamini hamjui Yesu. Sababu Yesu amesema samehe 7 mara 7.
Kwa siku moja, sio kwa miaka. Ni mtu anakosea leo, anasema kaka, naomba unisamehe, nimekusamehe bure. Alafu anarudia tena baada ya dakika 5. Maana 7 mara 70 sio mchezo. Usicheze na 7 mara 70. Sisemi 7 mara 7, naomba tafadhali. 7 mara 70 makosa ya mtu mmoja, na unapaswa kusamehe kwa siku moja. Kumbe kusamehe ni tendo linapaswa kuwa jepesi kuliko kula. Ili mwenzako aguswe na msamaha wako, aseme kama sikumheshimu huyu kaka, anaweza kunisamehe katika uzito huu hapa. Sina mwingine wa kunisamehe, nampenda mchumba wangu. Wadada wajitahidi kufanya vizuri, wakosee sawa, lakini waseme oh, nimemkosea Mungu wangu, kafla naomba unisamehe. Uone kosa. Kuona kosa ni kiroho, kuona kosa ni kiroho. Kutoona kosa ni shida. Haya ni mambo ambayo Mungu ananipa, waambie vijana wasameheane. Mwambie kijana ile amsamehe tu. Yaani issue imefungwa tu na msamaha. Huyu akiweza tu kusamehe maskini, ndoa inafungwa. Ameshindwa tu kidogo tu, kidogo tu kumsamehe huyu dada. Dada amelia kila kilio. Ameamua sasa kumwachia Bwana. Alafu kaka amefanya hasira, amechumbia kwingine, wametangaza na uchumba haraka haraka, anamkomesha huyu dada. Dada wa watu ametiwa nguvu na Mungu, ametulia. Wanaoana na yule dada siku ya kwanza ya pili imevurugana tena. Kaka huyu hawezi kukaa na mtu hana roho ya msamaha. Mungu anataka wasamehe hawa. Wow. Nikiwa nazungumza hivi, kuna mtu yuko hapa, uchungu alionao unafanya hata moyo wake uume pia. Anasikia vichomi sasa hivi, dakika hii ninazungumza. Kuna mtu anasikia kichomi ndani yake. Alisababisha madhara makubwa kwa yule msichana, na anasikia huzuni kubwa ndani yake. Na kuna wasichana pia ambao walifanya vibaya sana, wakawaumiza wavulana, wakawajeruhi kweli. Yesu msikia akiwa anatubu huyu kaka huyu dada, kabla hajasema hitaji lake moyoni mwake anasema nisamehe Yesu, nilifanya vibaya. Maana Yesu nataka kuona baada ya hapa watoto wako wanatembea na nuru yako Yesu, wanatembea vizuri, wanataka ambao waliachwa kimakosa, kimakosa kwa hila za shetani, narejesha mahusiano kwa jina la Yesu aliye hai. Narudia kusema mbele zako Bwana, wale wote ambao waliingia kwenye mahusiano lakini kimakosa wakaachana, e Bwana, kwa sababu adui alipita pale katikati. E Mungu, e Mungu, e Yesu, Yesu Nazareti hai. In the mighty name of Jesus Christ. Funika macho yako, endelea kumwambia Yesu kitu. Katika jina la Yesu aliye hai, pepo anayekwamisha mahusiano kwa jina la Yesu aliye hai, in the mighty name of Jesus Christ. Wahudumu waliopo hapa washughulike na huyu msichana kwa jina la Yesu aliye hai. We pepo uliyefunga maisha ya huyu binti, kwa jina la Yesu mwachie, mwachie, mwachie kwa jina la Yesu. Toka ndani yake we pepo, Zuia mahusiano yake yasisonge mbele katika jina la Yesu. Na kuamuru wewe pepo, mwache salama jina la Yesu aliye hai. Thank you Jesus. Wow. Marriage katika jina la Yesu aliye hai. Kwa jina la Yesu aliye hai. Katika jina la Yesu aliye hai. In the mighty name of Jesus Christ. Thank you Lord, in Jesus name. In Jesus name. Katika jina la Yesu aliye hai. In the mighty name of Jesus Christ. Moto wa Yesu upite ndani ya vifua vyao na kwenye matumbo yao. Kuna watu kwenye vizazi vyao wameficha vitu vya ajabu. In the mighty name of Jesus Christ. Katika jina la Yesu aliye hai. Katika jina la Yesu. Sura za kipepo ulizovalishwa katika jina la Yesu aliye hai, ninaziachia ziondoke sasa. Achia, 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 achia kwa jina la Yesu aliye hai.
Jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Asante Yesu kwa asante Yesu kwa neema yako, katika damu ya Yesu Kristo wa Nazareth, katika damu ya Yesu Kristo, katika damu ya Yesu Kristo, tunauachia moto sasa, tunauachia moto katika damu ya Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu. Thank you Jesus, thank you Jesus. Iko nguvu ya Mungu inashuka juu yako. Ninapoguswa namna hii, naachia moto, naachia moto, naachia moto, naachia moto, naachia moto.
Moto, moto, madhabahu iliyocheza maisha yako kwenye ulimwengu wa mahusiano yatapiga sasa katika damu ya Yesu Kristo, itapiga sasa, itapiga sasa, itapiga sasa, itapiga sasa. Kila roho inaongoza maisha yako haya katika jina la Yesu. Ninaachilia moto hapa, ninaachilia moto, ninaachilia moto sai, ninaachilia moto katika jina la Yesu Kristo. Eneo lilofungwa sasa uwe huru kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Thank you Jesus. Kwa jina la Yesu Kristo, tunaonyesha moto tumbo lake sasa, moto sasa, moto unapiga kwenye tumbo lake, moto unapiga kwenye tumbo katika damu ya Yesu Kristo. Hakuna nguvu ya giza kukaa hapo, hakuna roho kukaa hapo katika damu ya Yesu Kristo.
Wanakutana nawe Baba, wewe ni Mungu uliyepigwa kwa ajili ya wenye mateso mbalimbali. Iachilie neema yako uzima, Jehova akapenya ndani ya tumbo lake kuanzia sasa. Mungu wa rehema, Baba akawe huru katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Hawa vijana wakaja hapa, mama na baba walioruhusu watoto wao wakaja hapa, watu mbalimbali ambao wangeweza kusema jambo likawa kwa habari ya watu kutofika hapa, lakini wakawaruhusu. Na wale wengine wamekuja, lakini nyumbani imebaki shida. Mungu, nafuta ile shida, maana hakuja hapa kwa hasara, amekuja kwa faida. E Bwana, ingilia kati maisha ya watoto wako sasa. Tumeomba maombi mbele zako juu ya watu waliokuwa na wachumba, mahusiano yakavunjika, ili Bwana uingilie kati, wasaidie wale ambao kuna makosa
Jina la Yesu aliye hai. Thank you Jesus. Wow.
Yesu msikia akiwa anatubu huyu kaka huyu dada kabla hajasema.
Malangoni watu wajue wewe ni Mungu. Wewe ni Bwana wangu, wewe ni Bwana, hakuna kama wewe Baba yangu. Kwa matendo yako ni Bwana, unavyobariki wewe ni Bwana, hakuna kama wewe ni Bwana. Unaheshimika ni Bwana wewe. Kati ya maadui zangu pokea sifa Baba. Walitega mitego mingi Baba ili nife, lakini wewe umenipigania. Nitasifu milele yote Baba, kwa kuwa wewe ni mzuri kama
Ni katika semina ya vijana, semina chini ya mtumishi wa Mungu Mwalimu Dionis Buhanda, chini ya huduma ya Let Love Lead, ambapo baada ya semina hiyo tulipata nafasi ya kuweza kuzungumza na baadhi ya vijana ambao waliweza kufika kwenye semina. Walijifunza nini kupitia kile ambacho mtumishi wa Mungu aliweza kukifundisha?
Ya Bwana Yesu asifiwe. Ninaitwa Pastor Joshua Julius Luchemba, ni mchungaji wa vijana Maranatha Miracle Center CHOB kwa mchungaji Lutengano Mwasongela.
Mungu amenipa neema ya kuhudhuria semina ya vijana hapa FPCT Yerusalemu, ambayo semina hiyo ametoa kaka yetu Dionis Buhanda. Katika semina hii Mungu ametuhudumia kwa namna ambayo hatuwezi kueleza. Kiukweli watu wamefungwa kwenye eneo la mahusiano, hasa vijana, lakini Mungu ametusaidia kujifunza kwanza kutokumdharau mtu ambaye uko naye kwenye mahusiano kwa sababu haujui hatima yake. Lakini pia tumejifunza kuhusiana na namna ya kumpata mwenzi sahihi, lakini utaratibu wa utakatifu kwenye mahusiano. Unajua, ni kushauri kitu kimoja. Unapokuwa unaendelea kwenye mahusiano yako, jitahidi kujifunza, kwa sababu umeumbwa na masikio mawili na kinywa kimoja, ili ujifunze mara mbili na uongee mara moja. Mimi nimejifunza. Ninakukaribisha semina ijayo. Mungu akubariki sana. Let love lead ndio msemo wetu, acha upendo uongoze. Ubarikiwe sana.
Ya, kwa jina naitwa Arnold Leonard, ni makamu mwenyekiti kanisa la FPCT Ng'ambo. Ya, binafsi namshukuru Mungu kwa kuwa nimehudhuria semina ya leo na nimejifunza mengi kwa kweli. Nimejifunza mengi, waliokuwepo wamepokea, watu wamepokea muujiza wao, watu wamepokea mengi kwa kweli. Na ni jambo ambalo niendelee kuwaasa tu vijana ambao mnasikia matangazo kwenye redio Uhai na redio mbalimbali au kupitia matangazo mbalimbali kupitia YouTube. Ya, ukisikia tangazo ndugu yangu usipuuzie kwa kweli. Ni mambo ya msingi sana, maana mtumishi Dionis Buhanda Mungu anamtumia kwa kweli katika vijana na tunamuona Mungu kupitia yeye katika semina mbalimbali za vijana. Ni yule yule Arnold Leonard, na kwamba endelee kuhudhuria semina mbalimbali, maana tunajifunza mengi, tunakulia wokovu. Maana Biblia inasema kwamba nimwandikia vijana kwa sababu mnazo nguvu, nasi maneno yanakuja kwa ajili yetu. Njoo sasa tuyapokee pamoja. Mungu wa mbinguni na akubariki. Amina.
Ya, Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Alex Aloisi, ni katibu wa vijana kanisa la FPCT Ng'ambo. Namshukuru Mungu katika semina hii iliyofanyika kanisa la Yerusalemu kwamba nimevuona katika viwango vingine, hususani ni katika habari za mahusiano. Nimetambua kwamba ni jinsi gani mzazi anavyohusika juu ya mahusiano yetu sisi vijana, anavyoweza kusababisha ukapata mke mwema au ukapata mume mwema. Kwa hiyo nimejifunza vitu vingi sana. Na kingine ambacho nimejifunza ni kwamba katika maisha yetu sisi kama vijana inatupasa kabla ya kuchukua maamuzi tumshirikishe Mungu kwanza, ndo awe mwanzilishi wa mambo yetu. Na kingine ambacho nimekiona ni kwamba vijana tunakosea muda mwingi sana tunapokuwa tunasema kwamba ni muda wa utandawazi, sasa tufanye kulingana na muono wetu. Kumbe nimeona kwamba pamoja na kuwa ni utandawazi, ili ufanikishe katika mambo yako, kitu cha kwanza lazima Mungu awe namba moja. Na Mungu anapokuwa namba moja, mambo yako yanafanyaje? Yanafanikiwa. Kwa hiyo namshukuru sana Mungu kwa semina ya leo, imenitoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Na kingine cha kuwasihi vijana wenzangu ni kwamba wasiwe wanapuuzia vitu. Wanaposikia habari za semina za kimungu, hebu wasikie kuiwa kuja kushuhudia, kuja kuangalia. Kwa sababu yako mambo mengi sana ya kidunia yanafanyika, lakini mambo ya kimungu ni zaidi sana tunapokuwa tukiyafanya, sababu tunajenga ufalme wa duniani na ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo Mungu awabariki sana, kwa kuwa najua mtasikiliza kwamba na ninyi mpate kuja mahali hapa kujifunza zaidi na zaidi. Mungu awabariki. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Paul Oscar. Ni mshiriki wa semina hii ambayo imeandaliwa na Mwalimu Dionis Buhanda. Kwa siku ya leo tumejifunza masomo mengi sana sana sana, na tumeona jinsi baraka tunazozipata kwa wazazi wetu kwa kuturuhusu kuwa na mahusiano na kupata wenza walio wazuri. Hivyo yapo mengi sana, lakini kwa uchache ni hayo, na ametuelekeza jinsi ya kuishi na wachumba zetu. Sio kuzini kwamba ndio unakuwa umefanya kitu kizuri na kumpendezesha mchumba, lakini kuna mambo mengi ya kumpendezesha mchumba. Kwa hayo ni kwa siku ya leo ndio niliyojifundisha sana. Lakini nitoe wito na lai kwa watu wengine ambao mtakaposikia semina hizi na matangazo haya mnaruhusiwa kuja, kwa sababu semina haichagui wewe ni kabila gani, dini gani au dhehebu gani. Na Mungu awabariki. Asanteni sana.
Namna hiyo, tulipata pia fursa ya kuweza kuzungumza na Mwalimu Dionis Buhanda, mwezeshaji katika semina hiyo, ambaye pia aliweza kueleza tathmini yake kuhusu hiyo semina.
Bwana Yesu asifiwe. Majina yangu ni Mwalimu Dionis Buhanda, niko hapa Tabora, namtumikia Mungu katika huduma ya Let Love Lead, yani uache upendo uongoze. Tumekuwa hapa FPCT Yerusalem Kuanzia mchana wa leo mpaka sasa, kwa kweli nimemwona Mungu kwa viwango vya ajabu sana. Mwitikio wa vijana umekuwa ni mkubwa sana, haijawahi kutokea katika huduma yangu. Nimeanza huduma hii tangu 2016. Kwa kweli leo vijana walikuwa wengi sana, Mungu amewaleta watu wengi. Kwa naamini kile ambacho Mungu alinipa kwa kweli wamekipata na kitawasaidia. Katika siku ya leo nilikuwa ninafundisha kwamba yapo mahusiano makubwa. Kuna uhusiano mkubwa kati ya ushirika uliopo kati ya wazazi na mtoto na kwenye kufanikiwa kwa huyo mtoto, kwamba wazazi ni mawakili, wawakilishi. Kusoma katika maandiko matakatifu kwenye Waefeso sura ya 3 mstari wa kwanza na kuendelea, wazazi wa maandiko yanasema kwenye Amplified Bible ni as the representatives, wawakilishi wa Mungu duniani. Kwa hiyo watoto wanapaswa kukaa katika mkao wa kutegemea vitu kutoka kwa baba zao na mama zao. Wamebeba vitu wazazi. Kwa hiyo nimefundisha hayo masomo katika kipindi cha kwanza, lakini kipindi cha pili nimefundisha kwamba iko nguvu ya Roho Mtakatifu ndani ya mtu ambayo inaweza kusababisha kuvutwa kwa miujiza mingi, kwamba mtu hufanikiwa kwa kadri ya nguvu ya Mungu inayofanya kazi ndani yake. Kwa hiyo vijana wamebarikiwa sana na wamepokea kwa sehemu kubwa sana kile ambacho Mungu alikuwa amenituma kusema nao, nimesema nao. Si rahisi kusema yote ambayo nimefundisha siku ya leo, lakini kwa kiasi kikubwa nimejaribu kusema kile ambacho nilikuwa nasisitizwa nikizungumze, kama ambavyo nimejaribu kueleza hapa sasa kwenye vyombo hivi. Semina nyingine tunafikiri kuwa nayo, tunatamani angalau ingekuwa ni kila mwezi, lakini sasa mwezi wa tatu, mwezi wa pili kuna programu ambazo zinakwamisha. Mwezi wa tatu kuna semina nyingine itakuwepo FPCT Ng'ambo, ambayo sasa kule nimealikwa tu, lakini semina nyingine ya namna hii tunafikiri kuwa nayo kati ya mwezi wa 4, semina kubwa ya namna hii. Ya wasikilizaji ambao wananisikiliza popote walipo wanaweza kunipata kwa mawasiliano yafuatayo. Nambari yangu ya simu ni 0621 48 34 09, 0621 48 34 09.
Wewe ni Bwana, hakuna kama wewe Baba yangu, kwa matendo yako ni Bwana,
Nikushukuru sana wewe ambaye tumeweza kuwa wote tangu mwanzo hadi sasa ambapo tunafika tamati. Bila shaka utakuwa umebarikiwa na kile ambacho umeweza kukitazama katika semina ya vijana iliyofanyika mkoani Tabora. Nikushukuru sana kwa kuweza kufuatilia mwanzo hadi hapa ambapo tumefika tamati. Jina langu ni Jacktan Msafiri, mtoto wa mwalimu Bebe Binticha. Facebook, Instagram pamoja na Twitter napatikana kwa jina hilo hilo la Jacktan Msafiri, lakini pia YouTube napatikana kwa jina hilo la Jacktan Msafiri. Hakikisha umesubscribe kwenye channel yangu ili kuzidi kupata mambo mengi mengi kuhusu masuala ya Injili. Uwe na siku njema, kwaheri.
Baba yangu. Vile wabariki baraka zidumuzo, ni wewe peke yako Bwana, ninakuimbia. Vile wainua watu kutoka chini, hakuna mwingine, ni wewe peke yako. Ninaimba wewe ni mzuri kwetu Baba, tena hakuna mwingine kama wewe. Wewe ni Bwana wangu, wewe ni Bwana, hakuna kama wewe Baba yangu, kwa matendo yako ni Bwana, unavyobariki wewe ni Bwana.